Serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu kipenzi Jemedari Samia Suluhu Hassan ni serikali ambayo imeamua kupeleka maendeleo na kuhakikisha Tanzania inafika kwenye uchumi wa juu. Sio wakati tena. Mambo makubwa sana Mheshimiwa Rais anafanya, lakini hayasimuliwi, watu hawaelezwi. Nataka niwaambie, Wizara ya Maji peke yake katika fedha za Uviko ndio wizara ambayo imepewa fedha nyingi kuliko wizara zote. 10% ya fedha za Uviko, bilioni 139 na milioni 800 imepelekwa kwenye sekta ya maji. Watu wanajua. Kwa hiyo unaweza ukaona passion ya maji ni passion ya Mheshimiwa Rais. Kumtua ndoo kichwani mama ndio ndoto yake. Lakini waandishi wa habari lazima mjue Mheshimiwa Rais ndio mwenye maono ya kuyatoa maji ya Ziwa Victoria kuhakikisha yanafika Dodoma. Watu wanajua. Miradi mikubwa kama mradi wa bilioni 40 wa Simanjiro umekamilika kwa 90%, watu wanajua. Mradi wa Nzega Igunga Tabora wenye thamani ya bilioni 617 umekamilika kwa 100%. Lamadi wenye thamani ya bilioni 13 umekamilika kwa 100%. Misungwi mradi wenye thamani ya bilioni 12 umekamilika kwa 100%. Mradi wa Arusha mjini mkubwa wenye thamani ya bilioni 520 umekamilika kwa 100%. Ndugu zangu, tunazungumzia mradi wa Sumbawanga wenye thamani ya bilioni 35 uko kwenye 85%. Hizi taarifa hazizungumzwi.
Leo hii tumewaita kama tulivyosema hapo awali, Jatu PLC mwaka 2022 tumekuja kivingine kabisa. Tumeamua sasa kuweza kuifikia jamii kwa spidi kubwa na kwa wepesi wa kutafuta runinga ambayo tutakuwa tunaonyesha na kuweza kupokea maswali na kujibu na kuonyesha kwa ukubwa wake nini hasa tunachokifanya. Sasa haya yote ili tuweze kuyafanya, lazima tuweze kupata wadau mbalimbali wa kushirikiana nao. Ndivyo tukasema kwa kuwa tayari balozi tunaye Mrisho Mpoto na ameteuliwa kuwa balozi wa maji, na sisi tunalia kila siku kwamba tuhakikishe kwamba tunafanya kilimo cha kisasa, kilimo cha umwagiliaji, kuwa na visima vingi kila mradi, ili kuhakikisha kwamba tunalima mara mbili mpaka mara tatu kwa mwaka. Tukasema sasa tumpe balozi wetu mkataba wa miaka 3 na kuweza kuandaa sasa kipindi maalum ambacho kinaruka kila Jumatano Channel 10 saa 4 usiku na marudio Jumanne saa 5 asubuhi. Lengo hasa kubwa ni nini? Hii miaka 5 tumefanya mengi lakini bado Watanzania hawayajui, ama tumefanya mengi lakini bado Watanzania hawayaelewi, na ndio maana tunasema lengo la kipindi hiki ni kuendelea kupanua wigo kwa Watanzania mbalimbali wanajatu, lakini na kuendelea kuishukuru serikali na kuendelea kushirikiana nayo kwa sababu sekta mbalimbali zinatusikiliza hivi sasa. Waziri wa maji kama alivyozungumza hapa balozi wetu Juma Aweso, balozi wetu Mrisho Mpoto, Waziri Juma Aweso, tunaomba usikie kilio cha wanajatu PLC. Tunataka miradi yetu yote ambayo tumeshaianzisha iweze kutiririka maji kwa spidi kubwa.